Upande wa Simba wamefanya usajili wa wachezaji wa ndani, tumeona wakina Habibu Kyombo, wakina Victor Akpan na wengineo, lakini pia wakachukua maingizo mapya wachezaji kutoka nje wakina Ouattara na wengineo. Kile ambacho kinafanywa na Simba sasa hivi ni kuziba mapengo ya kile ambacho kimetokea msimu uliopita kwa kukosa mataji yote zaidi ya Mapinduzi.
Yes, inawezekana ikawa ni hivyo. Simba wanajaribu kuboresha kule ambapo kulikuonekana kuna mapungufu kwenye msimu uliopita, hali iliyowafanya waanguke tofauti na vile ambavyo walikuwa misimu mitatu minne nyuma. Ukiangalia aina ya wachezaji ambao wamewasajili ni kile kile tu ukiangalia. Yaani wao wamefanya mchanganyiko kwa wachezaji wengine wapo. Hili uwe bora lazima ushindane na waliokuwa bora. Kwenye nafasi ya ndani ukizungumza mtu kama Nasoro Kapama, versatility aliyokuwa nayo, uwezo wa kucheza zaidi ya nafasi moja, ukimpeleka pale it means ana uwezo wa kwenda kuwa challenge watu ambao wako pale. Lakini ukiniambia napanga lineup Nasoro anaenda kuingia kwa kikosi cha kwanza cha Simba kwa aina ya vitu wanavyovitafuta, mimi kwangu itakuwa siwezi kumpa assurance kwamba atacheza kama beki wa kati au anaweza akacheza kama kiungo, of which ana uwezo wa kwenda akamshawishi mwalimu, mwalimu akaona kwamba kuna kitu bora zaidi ya wale ambao wanaonekana wana experience au wanaonekana ni bora zaidi yake. Lakini ukitaka hawa ambao wanaonekana kuwa bora wafanye au wakupe kilichokuwa bora, wanatakiwa kushindana na waliokuwa bora. Kwa hiyo kumpata mtu kama Nasoro Kapama kwenye kikosi sio kitu kibaya, ni mchezaji mwenye experience ya ligi ya ndani, anafahamu mahitaji hayo, lakini vile vile ni timu ambayo inashiriki michuano mingi sana, mashindano mengi sana Simba wanashiriki. Hauwezi ukasema utawatumia wachezaji wale wale kila siku. Kwa hiyo yupo anaweza akawa na challenge watu kwa mwalimu kuumiza kichwa, leo nikimweka humu, au anakosekana mtu ambaye let's say mmesema huyu ni bora ataanza hapa, mwalimu akija kumleta mtu wa pili ambaye ana mreplace, level ikiwa hapa na hapa, mbingu na ardhi, unadhani itakuwa bora? Ili waendane na ubora, level za wachezaji wao zinatakiwa zisipishane, no doubt. Kwa hapo ukimwangalia Habib ana uwezo mkubwa, ni kijana ambaye alianza safari yake vizuri soka akicheza kwenye baadhi ya timu, uwezo wake wa kujua goli, alikaa muda mrefu bila kucheza, lakini kacheza Mbeya Kwanza kwenye nusu msimu. Performance yake ukienda kuangalia kwenye muda ambao ameingia na namba magoli aliyofunga, unakuja kuona ni miongoni mwa washambuliaji wachache ambao walikuwa na wastani mdogo wa muda wa kucheza na idadi ya magoli ambayo wamefunga. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana uwezo, anaweza kwenda kuongeza kitu Simba, kwa maana ya kwamba whether ni chaguo la pili, hata kama atakuwa ni chaguo la tatu, Habib no doubt ana uwezo wa kucheza Simba na ana uwezo wa kufanya vizuri pia.
Wamekuwa na mabeki, tukimzungumzia Inonga ni beki ambaye amefanya vizuri msimu uliopita kwa upande wa Simba, aliwasaidia sana, alikuwa beki wakati Wawa, lakini wameachana na Serge Pascal Wawa, wamemsajili Mohamed Ouattara. Watu wengi wamemzungumzia kiwango chake na ligi ambazo wamecheza. Sasa hivi ametoka Al Hilal ya Sudan. Kwa profaili yake hiyo na beki ambaye yupo sasa hivi Inonga, nadhani pacha yake na Inonga itakuwaje, tukimgusia pia uwezo wake?
Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mzuri ambaye walichokifanya kwa wao wakavuna ndio hiki hiki ambacho wameenda kukitafuta kwa Momo. Na kama kumbukumbu zangu ziko sahihi, wao alitoka Merek, Momo anatoka Al Hilal. Ni timu ambazo zinatoka sehemu moja, zinatoka Omdurman, ni timu ambazo zina uwezo mkubwa, yani ni timu kubwa kwa Sudan. Ni timu ambazo ni bora kwa wao. Ni timu ambazo zina uwezo mkubwa wa kununua mchezaji yoyote sehemu yoyote kwenye Afrika hii. Kwa historia, miaka kadhaa nyuma kuna mchezaji alikuwa anaitwa Steven Wogu Nigeria, ndio mchezaji ambaye alinunuliwa thamani kubwa kwenye ligi ya Afrika, alikuwa anacheza Merek. El Adal goalkeeper ambaye ana historia kubwa kwenye timu ya taifa ya Misri, the Pharaohs, alikuwa anacheza Merek. Kwa hiyo Al Hilal na Merek ni timu ambazo zina uwezo wa kumpata mchezaji mwenye ubora sehemu yoyote. Kwa Momo kutoka kwenye ile timu anakuja kucheza Simba, inakupa picha gani? Inakupa picha kwamba wameenda kumtafuta mtu ambaye sehemu walipoenda kumtoa ni sehemu ambao wamekuwa wakirecruit vilivyokuwa bora. Kwa hiyo kwa kukupa hiyo mifano tu unaenda kupata picha ya namna gani wanaweza kwenda kupata. Ni Burkina Faso, na Burkina Faso ni dimbwi la vipaji. Wana watu wengi sana wenye uwezo.
Kwao hawachezi sana, lakini wanavuruga sana huku Afrika, wanavuruga sana maeneo mengi ambayo kuna watu wenye msuli wa fedha kuwapata wachezaji. Kwa hiyo kumpata ile ni wamelamba dume kupata mchezaji mwenye experience, ana energy bado. Labda waliona kwamba Wawa siku zinaelekea mwishoni, kwa hiyo tukimreplace na huyu ambaye ana experience level sawa na Wawa, amecheza club nyingi na kwa level tofauti tofauti, inaweza ikawa ni super kwetu. Kwa hiyo ilikuwa ni chaguo sahihi kumpata yeye, kukilinganisha kwamba na ushindani wa level ligi yetu, lakini na kile ambacho umekiangazia mara nyingi hususan baada ya kufeli michuano ya kimataifa hususan upande wa CAF Champions League msimu uliopita. Kwa kumpata Wawa Ouattara, unaona kwamba kuna kitu kikubwa ambacho Simba wamekifanya pia.
Kwa upande wa Azam FC tumeona wamesajili, lakini jambo ambalo kwa upande wangu pengine limenishangaza ni kuona kuna midfielders wengi karibuni 15, na hii ina tafsiri gani hasa labda kwenye upande wa mbinu za mwalimu lakini pia kwenye soka?
Ukisema midfielders unawazungumzia gari huwa lina engine. Mchezo wa mpira una wachezaji 11. Engine ya mchezo wa mpira ni eneo la katikati. Inawezekana kuna shida ambazo walikuwa wanazipata kwenye baadhi ya maeneo, lakini wakaamua kwenda twende tutibu hapa eneo la katikati. Eneo la katikati ndio linaweza likakupa balance ya timu yako kwenye defending, kwenye eneo la kushambulia. Kwa maana ya kwamba defending, kama utakuwa unamiliki mpira zaidi, hauwezi kuwa kwenye athari ya kushambuliwa zaidi. Kama ukiwa unataka huduma ifike eneo la mwisho zaidi kutoka kwenye midfielders, wachezaji wako wakiwa na uwezo wa kutengeneza nafasi, inamaanisha washambuliaji wana uwezo wa kufanya vizuri pia. Wamefanya assessment yao. Inawezekana kwa season iliyopita washambuliaji wao waliokuwa nao wakiangalia walifelishwa, labda wanaona na eneo la kati, inawezekana ndio maana wameamua kuliboresha. Lakini na mimi nakubaliana nao kwa level ya wachezaji waliokuwa nao, kuanzia kwa Idris Ilunga Mbombo, kwa Rogers Kola, Prince Dube, Shabani Idi, wote ni washambuliaji wazuri, ni watu ambao nafasi ukitengeneza wana uwezo wa kukufunga. Takwimu za msimu uliopita kwa Shabani na nani hazikuwa nzuri, kwa Shabani na Prince hazikuwa nzuri, lakini wote tunafahamu Dube aliacha alama gani kwenye soka la Tanzania wakati anaingia kwa msimu wake wa kwanza, lakini kilimkuta nini? Majeraha ya muda mrefu ambayo alimweka nje, lakini mwishoni alipoanza kuingia pressure ilikuwa kubwa kuweza kuanza. Kwa hiyo kwa kuanza sasa hizi akiwa fiti na timu imeongezewa watu, unaona labda kuna kitu bora ambacho Azam walikiona kwa ushauri wa mwalimu. Uzuri mwalimu yupo pale na yeye ndio inawezekana wakawa 100% mimi na uhakika kwamba yeye ndo alikuwa anaonesha njia kwamba labda kwenye eneo hili nataka tufix hiki, eneo hili. Kwa sio shida kusajili watu wengi, lakini wamesajili pia hata sehemu ya ulinzi. Right back ametoka Wadada, wameenda kumleta Nathaniel Chilambo ambaye alifanya vizuri msimu uliopita na Love Shooting, lakini katikati pale umeenda kumleta beki mwingine. Ukiangalia eneo la kati, Agrey Morris muda unaenda unasogea, sio mtu ambaye anatakiwa labda umpe dakika nyingi sana. Mwalimu anaona hivyo. Daniel Amoah, Abdalla Eli Sebo, Lusajo Mwaikenda wameongezewa mtu yule kutoka Senegal. Inawezekana ikawa ni katika kujaribu kuboresha tu maeneo ambayo yalionekana kama yana mapungufu ili waweze kuchallenge.
Ukiachana na usajili, sasa hivi tayari ni muda ambao timu zinafanya maandalizi kwa ajili ya msimu mpya. Kwa namna ambavyo ligi inaenda kuanza, inatakiwa maandalizi yafanyike muda gani kabla ya msimu mpya kuanza?
Kitaalamu zisipungue wiki 6, kwa maana ya kwamba mazoezi ya fitness ambayo ni utimamu. Baada ya mazoezi ya utimamu, mwalimu anaweza akaanza kuanza kuingia kwenye masuala ya mbinu. Lakini wengi ukiwaangalia kama Azam wana faida ya mwalimu ni yule yule, wachezaji ni tofauti. Yanga wana faida mwalimu ni yule yule. Simba nadhani ndio timu ya kwanza kufanya mapema zaidi pre-season kuliko mtu yoyote, na hiyo ilitokana na kwamba wana mwalimu mpya. Mwalimu aje ajaribu kuambia wachezaji, ajaribu yeye aje aangalie kwamba kuna kitu gani ambacho nakiona kwa huyu, nani ni bora, nani sio bora. Na ndio maana hata zile tetesi za kusema fulani hayupo, fulani anakatwa, sijui nini zilizuiwa na wakawachukua wachezaji wao wote kwenda nao. Kwa hiyo mimi kwangu kitaalamu hiyo ni wiki 6 ambazo nimekwambia kabla ya kuanza mashindano. Ratiba uliona ilivyokuwa ngumu. Msimu wa ligi umetamatishwa tarehe 2 na tarehe 2 Tarehe
Tarehe 2 na
2 yes, na FA. Kwa hiyo pale kulikuwa na muda finyu sana kwenye kufanya hivyo. Kwa hiyo kwa timu hizi nyingine hizi haziwezi kuzipata hizo wiki 6. Mwalimu mwingine anawezekana mimi na kikosi changu kile kile kwa muda mrefu, naamini timu yangu inaweza ikaclick kwa muda, licha ya kwamba ndio ile ambayo huwaga inatokea mara nyingi Tanzania. Mechi za kwanza, za pili mpaka za tatu unazikuta timu nyingi zinacheza down sana, kwa sababu bado inawezekana kama umetoka kwa mazoezi magumu, miili bado haijafunguka, unataka muda. Kwa hiyo unakuja kukuta kama ligi inaanza tarehe 17 mpaka kufikia tarehe 30 hivi ndio timu nyingi huwaga zinaanza kuingia kwenye mfumo. Kwa hiyo picha halisi unaanza kuipata hususan kwenye middle table teams kuanzia kwenye michezo ya raundi ya 5 kuendelea mbele.
Baadhi ya wachezaji hawajijiunga na timu zao kwenye maandalizi ya msimu mpya hapo kwenye kambi ya Taifa Stars kwa ajili ya michuano ya CHAN. Hii michuano ana wachezaji ambao wanashiriki, ina msaada gani hasa kwa vijana wa Kitanzania ambao wanacheza ligi ya ndani?
CHAN ni tournament nzuri na ni mpango wa shirikisho la soka la Afrika kujaribu ku stabilize uwezo hususan kwa wachezaji ambao hawajapata bahati ya kutoka nje, wanacheza ndani, na kwa upenzi au mapenzi ya mpira wa miguu unaamini kwamba wakishatoka wachache wanaobaki ndani ni wengi zaidi. Inawezekana wakiitwa 23 mpaka 26, wengine ambao watakuwa wanajumuisha na wengine wa nje, kuna wengi ambao hawapati nafasi kwa ndani. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni platform pia ya kuwasaidia hawa wengine. Ina faida kubwa sana hususan kwa wachezaji ambao wengine ndio wanaanza kuvaa jezi ya timu ya taifa, lakini pool hata kwa mwalimu wa national team anajua kwamba nikimkosa fulani kuna fulani ana uwezo na nishawahi kumpa nafasi kwenye michuano mingi. Na kuna baadhi ya nchi ambazo zimenufaika sana na hii michuano kutoa baadhi ya wachezaji na kupata nafasi kwenda huko ambapo wengi wameweza kufika. Kwa hiyo ni michuano mizuri licha ya kwamba kutokana na ratiba kubadilika hapa kuanzia 2019 20 hapa, haya mambo ya COVID yalivyokuja kuingia, michuano mingi imekuwa kama mzigo kwa wachezaji na mashindano mengi yamekuwa yakiwaumiza. Lakini ndio hivyo hivyo kwamba wanasema unatakiwa uadapt au uendane na hali halisi ya nyakati ambazo unakabiliana nazo. Kwa hiyo, kwa sababu hatuwezi kusema eti watu wasifanye mashindano au wafanyaje. Lakini unaangalia ratiba, unaona namna gani una squeeze, unajaribu kwenda nao. Lakini kwa wachezaji, mchezaji ambaye amecheza msimu mzima kwenye wiki zake 2 au 3 za kupumzika, ukaenda tena ukamweka kwenye nani, inaumiza. Lakini ni dhamira au lengo la hiyo michuano ni mizuri, kwa sababu mwingine ndio anavaa jezi kwa mara ya kwanza.
Kama tulivyoshuhudia kwa Msheri.
Ya, amepata nafasi ya kucheza nani mechi yake ya kwanza ya timu ya taifa baada ya Aishi kuumia. Kwa hiyo unadhani kwa mwalimu imetuma ujumbe gani? Inamuongezea kitu. Kulikuwa na Metacha pale ambaye amecheza muda mrefu, lakini alikuwa option ya tatu, akaamua kwenda na Msheri. Kwa hiyo wewe unadhani, japo kwa Tanzania sio huwezi kusema sana, kwa sababu hata timu ya taifa kubwa ikija, golikipa ni mtu wa ndani, Aishi kama vile anacheza, lakini hutokea vitu kama vile na vinawasaidia, ila msaada zaidi unaweza ukauona pia hata kwa Shomari Kibwana. Kapombe hayupo ikapata nafasi, lakini alishaanza kucheza huko nyuma, lakini kuna watu mle ndani huwa wanakosa nafasi, hususan kama kina George Mpole hawa wamepata nafasi ya kucheza juzi kwenye ile mechi. Kwa hiyo unaonesha ile talent inakuongezea hali ya kupambana, inakuongezea hata wewe mwenyewe nafasi ya kujua kwamba nimefika hapa, natakiwa nipambane nifike hapa.
Ni faida gani kama klabu inazipata ikienda kuweka kambi nje ya nchi kwa ajili ya maandalizi?
Cha kwanza, maandalizi huwa yanahitaji utulivu. Kwa hiyo kukaa huko inamaanisha unapunguza vitu vingi ambavyo ni unnecessary. Kwenye mazingira ambayo umeyazoea, it means mtu atakuwa na sababu nyingi za kuwa na excuse, naenda hapa, naenda huku, naenda huku, nafanya hiki. Lakini kule lengo linakuwa moja, mna concentrate kwenye hicho hicho kitu kimoja. Kwa hiyo faida ni hiyo, kuondoka kwenye mazingira yale, lakini vile vile ni kama unaenda kufungua mind ya watu. Yaani ni kama ni sawa na wewe umefanya kazi muda mrefu, umetoka, umeamua bana it's summer naenda Zanzibar. Feeling ambayo utakuwa nayo ukiwa kule, ukija huku, hata kama unafanya kazi, ukija hapa unakuwa kama umekuwa mpya hivi, inaongeza hivi, lakini ni psychological zaidi. Na nyingine ni hiyo ya kuepusha usumbufu. Mtu akiwa kwenye maeneo ambayo ameyazoea, it means ruhusa zitakuwa nyingi sana, anataka kwenda kufanya vitu vingi, lakini hiyo inawezekana isiwe tena pia sababu. Lakini sehemu ambayo mtu ambaye anaijua vizuri, amekaa kwa muda mrefu, Unapunguza hizi disturbance ndogo ndogo za kuweza kuwa unamtaka muda huu umemkosa na hivyo na hivyo. Kwa hiyo kukaa nje inawaweka pamoja, mna focus kwa muda mrefu kwa sababu mpo kwenye mazingira ambayo nyinyi sio ampo familia nayo sana. Kwa hiyo kikubwa mna concentrate na kile ambacho kimewaleta pale. Yeah.